Happy New Year wapenzi watazamaji, karibu tena ili niweze kuwafahamisha na kuwapasha yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, ninakutakia mwaka mwema ambao upo na fanaka pamoja na afya njema. Kisii County waliweza kumfukuza Rais Ruto. Rais Ruto alipoweza kuona kwamba maneno yamekaa makali, alitoroka kutoka Kisii akaenda Kakamega. Rais Ruto aliweza kuwasili Kisii County mnamo siku ya Jumanne tarehe 31 Disemba mwaka 2024, na Ruto akapima dalili akaona kwamba Kisii hajaweza kukaribishwa kwa sababu wa Kisii hawataki uongo. Wa Kisii wameweza kukasirika jinsi ambavyo William Ruto ameweza kuwasahau kwenye serikali yake. Sidhani eti kwamba wamekasirika na William Ruto peke yake, hata Raila. Because Raila aliweza kupewa nyadhifa za mawaziri, hakuweza kugawa kuelekea eneo la Kisii. So kipindi ambapo Rais Ruto aliweza kufika Kisii, alitua hivi kwa ndege akaenda kuzungumza na watu upande wa Kisii CBD. Watu wakakataa kwenda, akazungumza na magari na maafisa wa polisi peke yake. Hilo tuliweza kuliangazia hapa, sitaki niweze kurudia. Kitu ambacho kiliweza kufanya Rais Ruto akatoroka kutoka Kisii County asubuhi na mapema ya siku ya Jumatano tarehe 1 Januari mwaka 2025, usiku wa kuamkia Jumatano tarehe 1 Januari mwaka 2025, ndugu zetu pamoja na dada zetu wa Kisii County kama kaunti zingine waliweza kuandaa sherehe katikati ya mji wa Kisii kukaribisha mwaka mpya. Kipindi ambapo waliweza kuandaa sherehe Kisii Capital katikati ya mji wa Kisii kukaribisha mwaka mpya, ilipoweza kuwasili ama ilipoweza kuwadia saa 6 kamili, maelfu ya Wakenya Gen Z's ambao walikuwa wamefika mji wa Kisii Capital waliamua kuimba Ruto must go. Na mtu ambaye wanaimbia Ruto must go yuko Kisii, mita karibu 500 kutoka mahala ambapo yupo, kwa sababu Kisii Capital ipo karibu na St. Jude. Kutoka St. Jude mpaka Kisii State Lodge, mpaka mahala ambapo Rais Ruto alikuwa ni mita karibu 500. Unaingia tu Nyancho, una bisect hivi, umeingia State Lodge. So sauti ambayo wananchi walikuwa wanaimba nayo kutoka Kisii Town Capital kwamba Ruto must go ilikuwa inasikika State Lodge. Kanda zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kile kitu kiliweza kumuogofya William Ruto up to an extent. Jumatano asubuhi, hata hakukaa siku mbili Kisii, hata hakuenda kutembea kuzindua miradi, aliamuka na akaoga akapanda ndege akaenda Kakamega. And here was the situation.
Zingine kama vile Kisumu mnafaa kuiga mfano wa Kisii. There is no need of massaging William Ruto. The moment anaona mmeweza kumkaribisha kwa wingi na mnamchekea, the moment anaongea uongo. The moment anaona mumtaki, the moment anatoka asubuhi na mapema anatoroka. Alitoroka kutoka Kisii. Kwani Kisii County hakuenda na maendeleo pale? Kama alikuwa ameenda na maendeleo, let's say Jumatano angeenda kanisa, kama angeenda kanisa hiyo tarehe 1, aende aabudu kwamba ameweza kufika 2025. Kama hakukuwa anataka kuenda kanisa hiyo siku ya Jumatano tarehe 1, angeenda azindue miradi miwili mitatu. Does it mean that Kisii hakuna maendeleo ambayo yangepelekwa pale? Ama William Ruto alikuwa amepack mabagi nyingi ya uongo kwenda kuambia eneo la Kisii, lakini alipoweza kufika pale akagundua kwamba he is not even being welcomed, kaamua ni heri aweze kutoroka. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu, kwa sababu the moment unapiga subscription, mpenzi mtazamaji, unaendelea kukuza kituo hichi, kinaendelea kugrow. The reason as to why ninasema kwamba William Ruto aliweza kutoroka Kisii, William Ruto has posted almost 1 hour ago that he is in Kakamega. The whole day of Wednesday date 1st, William Ruto has been in Kakamega County. Alienda mpira pale. Kutoka hapo nikaona tena ameenda sijui ni Bukhungu Stadium, because aliweza kusema kwamba the pace at which the Bukhungu Stadium is being renovated is unacceptable. Is unacceptable. The facility, a facelift, must be completed by mid-2026. The Ministry of Sports and Public Works are under instructions to review the progress made so far and ensure the project is completed on time. Toward a 30-seater Bukhungu Stadium, Kakamega County, that is under renovation. So William Ruto akaweza kutuambia kwamba yuko Kakamega pale, aliweza kupeleka maendeleo. Kisii alienda tu akakaa pale na alifika saa 11 ya jioni, akapita tu hivi akaingia State Lodge akalala. Saa 3 ya asubuhi akatoka Kisii akapanda ndege akaenda Kakamega. So maendeleo ambayo mliletewa Kisii ni William Ruto kuja kulala State Lodge. One of the reasons as to why wananchi wa Kisii waliweza kumfukuza Rais Ruto, si hata umeweza kuona kanda, sio mimi nimesema. Number one, wananchi waliweza kusimama imara na familia za wale wapendwa ambao watoto wao waliweza kutekwa nyara. So Wakisii wameweza kusema kwamba kama William Ruto hataki kuachilia wale ambao waliweza kutekwa nyara, asionekane pale, akionekana ni kelele. That is one reason. Number two, unemployment. Watu wengi ambao umeweza kuona wakipiga kelele hapo wakisema Ruto must go, they are Gen Zs. Hawana kazi. Na unataka kwenda kuwaambia nini kama hawana kazi? They won't give you peace to address them. Number three, kitu ambacho kiliweza kufanya wakampigia wakaimba Ruto must go, wakamfukuza President Ruto. It is because of dictatorship. Anataka kuongoza jinsi ambavyo anataka. Extrajudicial killings of Gen Zs. I don't know kitu ambacho William Ruto ataenda kukifanya aweze kupendezesha Wakenya. Hii ndio injili ambayo inapaswa kuweza kusambaa kote nchini. Kaunti zingine ninaomba muweze kuchukua mfano wa Kisii County. Na William Ruto alipoweza kujua hii hali ilivyokuwa Kisii, akaona kwamba akienda kuwazungumzia wananchi, wananchi wanaweza wakamwambia kwamba unatudanganya, ajionee aibu. So akapanda ndege asubuhi akaenda Kakamega, hakuzungumza na wananchi. Jumatano ama Jumanne tarehe 31 alikuwa amewaambia kwamba yuko Kisii atazungumza na wao. Alipoona ground imeteleza alitoroka. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji, but let me tell you, The ground is hostile for President Ruto. Sijui atafanya nini ndiposa wananchi waweze kumkubali. William Ruto atafanya nini ndiposa wananchi waweze kumkubali? Hebu toa maoni yako.